Yes, kuelekea saa 10 kamili hii leo Young Africans dhidi ya USM Alger katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki kama wote hapa kwa Mkapa mapema tu wamekuja kuweka hamasa kwa timu yao. Nipo hapa na mwamba Jimmy Kindoki, mwanachama mpenzi, shabiki, lakini pia mwalimu wa kabumbu ama mwalimu wa soka, naye tupe tathmini ya kuelekea katika mchezo huu wa leo Young Africans dhidi ya USM Alger. Heshima yako mkubwa.
Bwana, nashukuru sana kwa sababu leo ni siku yangu ya kihistoria na mimi nimeandika historia ndani ya Vimba TV.
Kwema kabisa. Kaka.
Siku kama leo ya fainali nikaamua nitie suti.
Kaka mpaka suti.
Kaka, hii sikafu. Hii ni kafu. Unajua hii fainali kaka hii. Huwezi ukaenda kama unavyoendaga kwenye mechi zetu kule Ruvu Shooting na Yanga si wapi. Hii fainali. Kwa hiyo hata kafu wenyewe lazima waone yule shabiki wao maarufu, shabiki wa kafu. Lazima awe na muonekano wa kikafukafu. Kwa hiyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu na mimi leo nimekuwa miongoni mwa watu ambao nakwenda kutengeneza historia.
Ni kweli. Mimi na Dismas pia nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa waandishi wa kwanza kufanya interview na mashabiki wa CAF, mashabiki wa finali, mashabiki ambao timu yao iko finali. Tuanzie hapa Jimmy Kindoki. Mechi ya leo USM Alger saa 10 kamili jioni. Kwanza hii ile hewa ya mvua kwako wewe haitakuwa na athari yoyote kuanzia kwa mashabiki mpaka ndani ya pitch, yani kwa wachezaji wenu wa timu ya Young Africans?
Hali ya hewa ya mvua ni kwamba mvua haijaja tu labda kwa bahati mbaya. Itakiwa ije mvua. Unajua mamba anapokutoa kwenye nchi kavu lazima akupeleke majini. Lengo lake ni kwamba anapokutumbukiza majini wewe kidogo kule unakuwa una ujanja, yeye ndo mjanja wa kule. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, huyu Mwarabu angetusumbua kwenye nchi kavu, tumemsogeza majini tumshughulikie vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kwamba iwe mvua iwe jua, tulishaye kusema hivyo, lazima Mwarabu afe. Haya, mvua imekuja, Mwarabu tunamshughulikia hapa. Tulikuwa tutaki visingizio, oh si jua si nini, no. Sisi tunataka hali hewa yoyote ile Yanga anapata matokeo. Tushaye kushinda kwenye nchi za baridi, tushaye kushinda kwenye nchi za joto. Kwa hiyo sisi ndo kama nilivyokueleza, kama mamba, yeye angali joto wala baridi, yeye popote yuko vizuri, inategemea umekutana naye wapi. Kwa wao wametukuta kwenye mvua, twende nao tukapige mbungi. Uzuri ni kwamba mpira ni science. Science inasema kwamba sajili wachezaji waliokuwa wazuri, si ndio? Uwe na management nzuri, muwe na umoja na mshikamano, mtapata matokeo. Hakuna sehemu science inasema ikinyesha mvua timu haipati matokeo. Kwa hiyo mimi nabaki kwenye science. Tumesajili wachezaji wazuri, tuna Morocco, tuna Mayele, tuna Morrison, tuna Diarra, tuna wachezaji wengi na mifumo yetu unaifahamu. Utatoa, utoi, push to start. Kula mbakishie baba. Pasi za kibao kata, grass cutter movement zitakuwepo nyingi. Yaani leo atoke mtu, si ndio tulikuwa tunawataka.
Jana Mwalimu Nabi katika swali ambalo aliulizwa kuhusiana na kukosekana kwa Khalid Aucho doktori, akasema yeye binafsi anaumia kukosekana kwa mchezaji muhimu kama yule. Nataka kusikia kutoka kwako. Najua pia katika masuala ya ukocha upo vizuri. Pengo la Khalid Aucho hii leo kwa Mkapa litaonekana kwa kiasi gani na litakuwa na athari gani pengine kwa upande wako?
Unajua Aucho ni mchezaji ambaye mimi niliwahi kumbatiza jina la Transformer. Unajua kuna Transformer chochezi na Transformer pozo. Primary and secondary transformers, sawa? Sasa Aucho ni transformer pozo. Yaani timu itashambuliwa inapofika eneo lake lile la katikati. Sasa pale ndo anafanya kazi yake ya ukabaji. Na ndio maana kuna watu walimuita Mzamiru kiungo punda, tukasema kazi ya punda ni kubeba mizigo, si hatuwezi kumuita Aucho kiungo punda, umeelewa? Sababu huyu abebi mizigo, huyu anafanya kazi, umeelewa? Sasa huyu tukasema huyu Aucho, yeye si tumuite tu kiungo mkabaji halisi. Sio kwamba kiungo punda, punda kazi yake kubeba mizigo. So to me kumkosa Aucho kutokana na mifumo ambayo Yanga nimeiona akicheza Aucho na asipokuwepo, of course yeye kama yeye pengo lake litaonekana, lakini haitakuwa kwamba ndio sababu tutaenda kupoteza matokeo. Tulisajili wachezaji tukiamini kwamba kuna siku Aucho ataumia, kuna siku Aucho atapata kadi nyekundu, alafu hatakuwa kwenye mchezo, so what next? Tuna wachezaji wengine ambao tutawaweka pale. Umeelewa? Kwa hiyo to me naona kwa fainali Aucho yeye ndo atakayeumia kwa sababu alitamani awepo kwenye fainali ili na yeye aweze kuweka historia. Lakini kama matokeo, Aucho atulie akae pembeni, matokeo atayaona uwanjani kwa sababu tuna wachezaji wanaokaribiana quality.
Kwa kumalizia, pengine baadaye tusionane, na natamani sana baada ya game pia kupata maoni yako kwenye bendera.
Baadaye tutaonana tu kwenye bendera zile.
Sawa. Kwa hili nyome ambalo unaliona mpaka hivi sasa saa 5 saa 6 hii watu ndani wako wengi, lakini nje wapo wengi zaidi ya ndani. Hii inakupa faraja gani kama mwanachama mpenzi na shabiki wa timu ya Young Africans?
Ni kwamba kila mtu anataka kuandika historia kwa sababu tulikuwa tunasimuliwa sana, kulikuwa kuna fainali ilifanyika hapo uwanja wa Uhuru 93, lakini kiuhalisia majority hapa hawakuwepo.
Umeelewa? Au kama walikuwepo walikuwa wadogo. Mimi mwenyewe nilikuwepo lakini nilikuwa mdogo. Sawa bwana. Sasa leo hii mimi nimekaa nipo na akili zangu timamu. Population ya Tanzania zaidi ya watu milioni 60 kaka, wanataka kuishuhudia hii mechi. Afrika nzima population yake na watu zaidi ya bilioni 1.4 ambao watatuni kwenye TV kutazama hii mechi. So kila Mtanzania, kila Mwafrika anataka kuweka historia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wana Yanga kuitika kwa kiasi hiki ni kwamba wanaiamini timu yao kwanza. Zamani ilikuwa Yanga ikicheza mtu anaenda uwanjani anashika roho mkononi. Lakini sasa hizo kila mwana Yanga ukimuuliza ana matokeo, umeelewa? Anajua sasa tunaenda kupata matokeo kwa sababu tuna wachezaji waliokuwa wazuri. Na hata ikitokea tumekosa, wao wanaamini hii mechi ina dakika 180 sio 90. Kwa hiyo tutawatandika hapa, tutawafuata na huko kwao, tutawashughulikia. Yeah.
Bwana, mimi nakutakia mchezo mwema Jimmy Kindoki, tutakutana kwenye bendera.
Bwana, Mwenyezi Mungu mkubwa sana awabariki Vimba TV.
Amina.
Mmepoa, mmependeza.
Amina. Kaka umepoa, umependeza.
Asante sana shabiki la kafu hilo. Bana.
Huyu hapa shabiki la kafu. Anaitwa Jimmy Kindoki, moja kati ya watu ambao hii leo wana